Na itakuwa mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, hata dunia nzima iweze kujua. Hao hao watu wote wakujue, tutatumia gharama yoyote wajue, tutawafikia hata kwa machozi, hata kwa maumivu wajue, hata kwa kufilisika kwetu wajue. Hapa ni kwa njia yoyote ulimwengu ujue.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, amani yetu,
Wewe ni zaidi ya mabwana wote.
furaha yetu,
Ubwana wa wengine umeishia kwa wake zao tu,
wewe ni Bwana,
na wengine kwa nchi zao tu.
Wewe ni Bwana,
Wewe ndiye funga kazi.
Wewe ni Bwana.
Haleluya. Kuna wengine walishaambiwa nakupenda, I love you, na wenyewe wakalegea wakasema kweli nimependwa. Alafu baada ya siku mbili akashangaa mingumi na mateke, akasema huyu ndiye aliniambia ananipenda kweli. Sasa upendo wa Yesu hauko namna hiyo. Yesu analea. Ukimkubali Yesu atakuchukua, atakulea, atakutunza, ataishi na wewe, hatakutupa kamwe, hatakutupa kamwe, hautopotea, hautoona shida kwake. Njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu leo. Yesu anakupenda mpendwa, Yesu anakupenda. Na upendo wake yeye si wa mashaka. Yesu ana upendo wa mashaka. Yesu ana upendo uliopindapinda. Yesu ana upendo wa kubipubipu. Yesu ana upendo wa kujiuliza uliza. Akisema nakupenda, unajua nakupenda kweli. Na udhihirisho ya kwamba anatupenda, akajitoa kuwa sadaka ili mimi na wewe tuwe na uzima leo. Akajitoa yeye mwenyewe. Ni nani ambaye ameshawahi kujitoa yeye mwenyewe, kujiunguza hata kidole tu kuonyesha upendo kwa mtu? Kwa sababu mimi najiunguza kidole mke wangu kuonyesha kwamba nakupenda. Ni nani? Kujikata na hata na kawembe nani? Haleluya. Yesu yeye akajitoa. Mwanamume akasema mimi ninajitoa mimi mwenyewe. Petro kipindi amekuja kumkamata, Petro akatoa panga akakata sikio. Leo nataka nikwambie kwamba kama ulikuwa hujui, Petro hakukusudia sikio, Petro alikusudia shingo. Ila yule jamaa alivyokwepa ndio sikio likaenda. Sikio lilivyoenda, Yesu akaliokota akalirudisha. Alafu wanadamu walikuwa na mioyo migumu. Eti ujifikia unaenda kumkamata mtu, sikio limekatwa, analiokota analirudisha, alafu bado unamkamata. Wanadamu mioyo ni migumu sana. Hivi unaweza kumkamata mtu anarudisha sikio wewe? Lakini kwa sababu aliruhusu ule wakati ikafanyika hivyo, Yesu akakamatwa akasulubiwa. Lengo kuu ni mimi na wewe tuwe huru, mimi na wewe tuwe salama, mimi na wewe tuwe kama hivi tulivyo. Nikwambie mpendwa, ukimpokea Yesu wachawi hawatakutesa. Ukimpokea Yesu magonjwa ovyo ovyo hayatakusumbua, kwa sababu Yesu ni mfalme wa wafalme wa wafalme wa wafalme. Haleluya, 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 haleluya. Habari hizi si za mchezo mchezo. Mpendwa, ukisikia watu tumesimama hapa tunazungumza hizi habari, si za mchezo mchezo. Na sisi tulisikia tukazipokea, zikatusaidia, na leo tumezileta hapa ili wewe uzipokee, zibadilishe maisha yako mpendwa. Kuna mwingine unajua akiona mhubiri kama mimi nimesimama hivi, anajua kwamba huyu alizaliwa hivyo hivyo. Mimi mpendwa, nilikuwa wa duniani tu, lakini niliposikia Injili nikachukua hatua, na leo nimesimama hapa nihubiri. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuwatafuta wahubiri wa kesho. Yamkini wewe ndio mhubiri wetu wa kesho, wewe ndio mchungaji wa kesho. Hebu simama imara.